Nimesema ng'o. Na Ezekiel sitakuabudu ng'o. Niombee nikufe. Tuone utapata nini. Nikukufu kule nyama yangu. Mimi huwa nasema
We guys, mumesikia vile Nuru Okanga amesema. Kuna jamaa mwingine pia alikuwa anacheza na jina ya Ezekiel na huyo jamaa alikufa. Alikuwa anasema mara Ezekiel alikuwa anaendea sijui nini kwake, sijui Ezekiel sio mkweli, sijui anaitwa mganga fulani hivi, simkumbuki jina. Kama mnakumbuka jina, hebu nikumbusheni hapa kwa comments. We, now this is becoming too much. We, Nuru Okanga aogopi, hebu sikieni.
Na nilisema na nilisema, na hiyo ndio msimamo yangu. Nilisema na nikarudia na bado narudia. Kama Ezekiel hakufufua Raila, Ezekiel haonangi Mungu, hata ajui Mungu anakaa wapi.
We guys, I think saa zingine it's good to keep quiet. Yaani saa zingine ni vizuri tu kunyamaza. Juu this is too much.
Hizo white unavaanga tu ni PR ya sadaka. Wewe ni kama mtu wa duka.
Na niwaulize, kwani Ezekiel alifanya nini? Alifanyia pastor, alifanyia nani Nuru Okanga nini? Juu hii si kawaida manzi. Aish.
Wale atanunua hiyo siku anunue, usiponunua enda. So wewe PR yako hizo manguo nyeupe nini na nini. Nilikuwa natarajia Raila akitoka India, akifika pale airport, wewe uko tayari na Biblia. Useme ai, receive, pokea nyota ya uzima, fuka. Raila atoke kwa jeneza. Lakini tulitoa Raila hapa, tukapeleka Kasarani, tukapeleka kwa bunge, tukaenda Nyayo, tukatoka Nyayo, Kisumu, Kisumu,
We? Saa zingine silence is the best weapon manzi. Na hata saa zingine sio lazima uongelelee mtu hivyo vibaya. Sana sana mimi niliacha kucheza na jina ya watumishi, akuwe fake, akuwe real, nimeacha kabisa, niliacha. Hamtaniona tena.
Bondo. Baba tukazika. Alafu mnatuambia mnafufua. Kwa mnafufuanga maiti wale mnatembea na wao. Waje kutupima bangi bwana. Waje kutupima bangi. Waje kupima Wakenya bangi. Watu wameuza mang'ombe juu yako. Na hiyo ndio
Na sasa Nuru Okanga akikuwa mwenda wazimu, mimi sitamtetea. Sio vizuri, Bible inasema aje, it is not good to point at the chosen one. We?
ukweli kwa huku nje. Pale kwa kamera umeomba, mtu mgani anakaa kwa kamera kutoka, kwani unakula saa ngapi wewe? Hata Yesu alifunga 40 days, alikuwa amemaliza. Kwani wewe umefunga siku milioni 1?
Wewe Nuru Okanga ni kama wewe ndio unaonanga huyo Ezekiel. Kwa nini? Ni kama wewe ndio unaonanga Ezekiel kila saa ukienda tu unamuona akiwa live na maybe saa hizo ametoka kukula. Hata si lazima akule akionekana live.
Kila saa ni mic. Biblia inasema kuna maombi ingine ni kelele kwangu. Wacha kupigia
We? Manze, hiyo Biblia ni gani inasema hivyo? Enyewe Nuru Okanga anafaa arudi shule.
Mungu, hata nyinyi ndio mnafanya mafuriko inaua watu. Nimesema
Wanafanya kwani wao ni Mungu? Eh? Wanafanya kwani wao ni Mungu? We? Guys, naona Wakenya wamekasirikia Nuru Okanga vile ameweza kuexpose Pastor Ezekiel, na kama David Baraza anasema, respect people of God, you deal with politics, leave him alone. Haya, hiyo ya mambo ya Mungu mimi si uko bro. Kumbe ujielewi hata hujui maana ya live na recording. Haya, may God forgive you. Leo nikupatie like, na kupatia like yangu. Ebu kuja, nataka kuongea hii story ya Ezekiel. Ala, hii ni content gani sasa? Respect men of God. Uko sawa sana hapo, tuko pamoja. Ukweli tupu. Ukweli mtupu. I agree. Respect man of God. Ni ukweli sana. Aki, unaongea ukweli bro. Aki Nuru Okanga. You are right Okanga. Ukweli dugu. Noma. That's true. You are right bro. Wa? Ukweli kabisa. Ni kweli mkuu.
I agree with you bro. Tuko pamoja. Noma sana Okanga. That pain walai, uko sawa. Very true Nuru, ukweli mzai. Uko sawa kabisa Nuru. Bro, Mungu akusaidie sana at least upate akili. Cheza na wanasiasa lakini sio watumishi wa Mungu. Tafadhali tuambieni Nuru acheze na wanasiasa lakini si mtumishi wa Mungu. Respect the men of God, stop it, warning to you. Kutafuta sifa ukitumia watumishi wa Mungu ni makosa. Hawatakujibu, mbingu zinakuona Bwana. Yesu alikuanga ana reach out wagonjwa kwa manyumba zao, wengine wanasikia habari ya Yesu, wanakuja kukutana na yeye na wanapona. The word of God ukasema inasema endeni kwa mataifa mkahubiri habari njema, na akatupatia power, authority and dominion through the book of Luke. We. Ezekiel anajua yeye ni Watakutumia 1 million kwa account na utawaabudu. Ezekiel amekukosea nini surely? Con men on the prowl. You are right Okanga. Wewe lakini una shida gani kwa Pastor Ezekiel? Ukweli watafuta lahana tu. My brother, don't fight the church of the Lord Jesus Christ. Nuru Okanga, spirit ya baba kutupima, niombee nikufe, waambie ukweli bro, ongea tu, two time will tell. Kweli bank ni mbaya, mpe yake. Nani anaabudu Ezekiel? We cheza na watumishi wa Mungu, tell them that truth. Hapo kwa kelele ni ukweli, na hakuna kitu atafanya Nuru. Kweli kabisa haki. Kondoo wamenuna kweli. Okanga msema ukweli, hapo ni ukweli kabisa. Very true. Ezekiel ametajirika. Okanga is right. True kabisa, waambie ukweli. Fanya siasa bro, achana na watumishi wa Mungu. Kuna faida kubwa alikuwa anapata kwa Raila. Ezekiel amekukosea nini? Hmm? So watu wangu, maoni yenu ni gani? Juu vile Nuru Okanga anaongea ni kama kuna mahali walikosana na Ezekiel. Sijui upande wa pesa ama ni nini ama ni umaskini tu inasumbua Nuru Okanga. We, anyway, manze tumuombee juu. Si kawaida. Si kawaida. Hii. Imagine haogopi kitu anaongea na tena ni kwa ma TV kadhaa watu wako hapo wamemumulika. We, by the way nimekumbuka huyo mganga alikuwa anaitwa Opanda sijui whatever. Sijui ni wa TZ ama ni wa Kakamega ama ni wa wapi. Alikuwa anaongelelea Pastor Ezekiel vile Nuru Okanga anamuongelelea but kikamramba. Kikamramba man. So manze, sijui maoni yako ni gani kama mtazamaji wa The Ivano TV. Sijui unajua sasa saa hii kuna pande mbili, kuna upande wa Nuru Okanga na kuna upande wa anaitwaje Pastor Ezekiel. So wewe uko upande gani? Mambo imechemka, masaa ni machache, mambo ndio mengi bana. Tupatane hapo kwa comments. Asanteni sana.